Mungu kwa ajili ya asubuhi njema hii ya leo. Tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kusikiliza kutoka kwake. Nashukuru sana Mungu kwa kuwa ametuwezesha leo kukusanyika na kusikiliza neno lake. Leo tutaenda kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwa kawaida wahubiri wa sasa hivi huwa hawayapendi sana. Tunaenda kusikiliza maneno ambayo kwa nyakati hizi za mwisho maneno haya hayasikiki sana ndani ya makanisa. Tunaenda kuzungumzia kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa. Neno kunyakuliwa kwa kanisa limetajwa ndani ya Biblia mara nyingi sana, na huwa Biblia au neno la Mungu halisemi waziwazi ni lini tukio hili litatokea. Biblia inatuambia tukuwa tayari muda wote. Neno la Mungu linasema tukae tayari kwa sababu hatujui wakati tukio hili litakalotokea. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 24 na ule mstari wa 44, tunaenda kuona neno hili wazi wazi. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 44. Neno linasema hivi: kwa sababu hii ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhania mwana wa Adamu yuaja. Neno la Mungu linasema na nyinyi, kwa sababu katika ile saa ambayo hakuna mtu anaweza kuitegemea, ndio mwana wa Adamu yuaja. Maana yake neno kunyakuliwa kwa kanisa linaweza likatokea wakati wowote. Hakuna mtu yeyote ambaye anajua saa hii au ni siku gani tukio hilo litakalotokea. Sasa ili tuweze kuyaona vizuri jinsi atakavyotokea, tunaweza kujifunza kutokana na Mtume Yohana. Mtume Yohana alichukuliwa hadi mbinguni katika ndoto. Alisikia sauti. Yohana alisikia sauti iliyo sawa na baragumu ikisema. Ngoja tuisome katika Ufunuo wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Tusome. Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na.
Hapo hapo neno la Mungu inasema yeye amesikia kama sauti. Hiyo sauti ikisema, baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwapo baada ya hayo. Maana yake Yohana alisikia sauti. Hiyo sauti aliyoisikia ilimwambia panda hadi huku. Alisikia sauti ikimwambia Yohana, panda hadi huku. Hapa tulipo wakati huu, kinachosubiriwa ni tukio kubwa sana. Kuna tukio la hatari tunalolisubiri muda wote, ambalo linaweza likatokea hata sasa hivi.
Wateule wa Mungu, kanisa la Mungu, kama vile Yohana alivyosikia sauti kama baragumu ikimwambia njoo, panda hadi huku. Tunasikia sauti kama hiyo, tunatarajia sauti kama hiyo. Wateule wa Mungu pia hivi karibuni watasikia sauti kama hiyo ikiwaita na kuambia panda hadi huku.
Hallelujah.
Kama alivyosikia sauti kama baragumu ikimwambia panda hadi huku, tunasikia kitu, tunatarajia kitu kama hicho siku hizi za mwisho, wakati huu wa mwisho, wakati wowote ambaye hakuna mtu anayeweza kutarajia, Wakristo wanaweza kasikia sauti kama hiyo ikiwaambia panda hadi huku, na watapanda hadi kumlaki Yesu mawinguni. Tunasoma katika Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4:16 mpaka 17. Naomba uendelee kusoma. Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17. Inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Hapa kabisa ni wazi wazi kwamba kinachosubiriwa ni tukio hili ambalo ni la kutisha. Mimi naweza kuweka kichwani, hebu jaribu kuliweka kichwani na kujipa picha, na ni picha gani itakayotokea wakati huo. Sasa hivi punde kufumba na kufumbua macho, watu wamenyakuliwa na kwenda mbinguni. Mama anamnyonyesha mtoto, anashtuka hakuna mtoto. Mama anaendesha gari, anashtuka gari imegonga kwa sababu mama ameondolewa na wengine wamebaki. Yaani dunia itakuwa katika kizaazaa ambacho ni cha hatari. Ukisoma Mathayo 24:40 hadi 41 ndio utaona hapa, ujipe picha kidogo. Mathayo 24:40 hadi 41. Neno la Mungu linasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja awachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Neno hili linaonyesha kwamba wakati wa tukio hili watu watakuwa ni wawili, mmoja anaenda na mwingine anaweza kabaki. Utaweza kuwa na rafiki yako halafu unashtuka rafiki yako hayupo, au rafiki yako anashtuka wewe haupo. Hebu jaribu kujipa picha hiyo, uangalie katika vyombo vya habari, uangalie katika vyombo vya usalama, watatoa matangazo ya ajabu, wataulizana. Na sasa hivi hizi mambo ya mawasiliano yameendelea sana, itakuwa ni kizaazaa duniani, kwa sababu sasa hivi dunia ni kama kijiji. Tukio likitokea hapa, mwisho wa dunia wanalijua. Yaani watu wote watachanganyikiwa, lakini kitakachokuwa kimetokea ni kwa sababu Mungu atakuwa ameamua kunyakua kanisa lake. Ukijiuliza maana ya neno hili kunyakuliwa ni nini? Kunyakuliwa linaweza likawa na tafsiri nyingi. Unaweza ukasema Kunyakuliwa.